Najua watu wanapitia mengi sana kwa hizi manyumba za Waarabu. Some people wamekuwa pushed kwa kona hadi wakatamani kukemboi. Na siwezi kuambia usikemboi, manake pia mimi siwezi kuambia ukae hapo ungojee kifo. Naambianga mtu if situation yenye unapitia kwa hiyo nyumba ni situation unaweza force things na i work out for you uweze kumaliza contract, then we force mambo ya kuishi kwa hiyo nyumba. After all, tulisema kwa hii life hatu force vitu zingine kama relationship, I don't know what, lakini kutafuta pesa unaweza force. So kama kwa hiyo nyumba unafanya kazi ni nyumba yenye unaweza force ma issues, unaweza force, unaignore matusi, unajifanya hujasikia, una like unaignore vitu mingi na at the end of the month unalipwa, force ukae hapo. But kama ni kitu imekufika hapa hivi ukaona if I try to force nitarudi kwetu nikiwa kwa jeneza, if I try this nitakuwa maiti in few seconds. Hmm? Then toka nje. But before utoke nje, kuna vitu unafaa kujua guys. Ile kuna hii kitu yenye nime notice that watu wengi hawajuangi before watoke nje. Nimeishi kuambia mkuwe na discipline sijui nini. Hiyo sasa mshajua. Mshajua that mtu anafaa kuwa na manners, mtu well disciplined, all that. Hizo mshajua. Lakini akili yako ikoaje? Are you mentally stable? Ukitoka huko nje. Are you mentally stable? Are you stressed? Maybe uko na depression, vitu kama hizo ukitoka nje. Kama unajisikia akili yako haiko vizuri, kuna wale watu wamepewa pressure kwa Mwarabu nyumbani, akili yao ikakuwa kidogo iko haijakuwa sawa kiasi. Kuna wale watu wako na depression, kuna wale watu wako na stress hivi. If uko in that situation, usikubali kutoroka. This is why life ya huko nje, my dears, life ya huko nje haitaki mtu ako mentally unstable, haitaki kabisa. Life ya huko nje haitaki mtu ako na depression. Life ya huko nje haitaki mtu ako na stress. Manake pia life huko nje ni stress tu. Life ya nje ni stress plus stress plus, hakuna siku life ya nje inakuanga normal. Ni stress tupu. Ukitoka huko nje na unajua vizuri uko mentally unstable, utafika tu huko nje that few weeks hivi ushakuwa wazimu. Heri tu uende kwa ofisi, force mambo uende kwa ofisi, ama vumilia kwa hiyo contract hadi wakati utasikia like I'm okay, I can handle maybe hardships. Now I can be myself. Naweza toka pale nje na nijiprotect vizuri. Kama uwezi ama kama unasikia something inakubother kubwa sana, find someone to talk to. Tafuta mtu uongeleshe, utafute mtu mwenye atakufanya uovercome maybe ile kitu uko nayo, shida uko nayo, and then utoroke. Hebu niambie sasa umetoroka, uko mentally unstable, uko na depression zako, uko na stress zako, alafu ufike huko nje upate toxic dalala, upate toxic friends huko nje. Sana sana ni huyu tu dalala, dalala wako akuwe mtu toxic kabisa, mtu akukusumbua kila wakati, utafanya aje? Si the next thing utaenda tu hapo, utaenda utapelekwa kazi na utasimama hivi kwa singi ya Mwarabu ukiosha vyombo hivi, unaanguka na unakufa. Sisi hapa tutabaki kusema oh, alikunywa chang'aa, alipewa sumu, walimuua. Sisi tunasemanga hivyo. Kitu isikudanganye tutabadilika. Tunasemanga hivyo sisi, au ndio sisi watu wa media. Tunasemanga tu wameuana, wamefanya, na maybe ni wewe ulikuwa na shida nyingi, maybe ni wewe ulijiweka mambo nyingi kwa akili, akili yako haikuwa imetulia vizuri, ulikuwa overstressed, ulikuwa depressed, ulikuwa mentally unstable, ukaenda kazi kwa ukatoroshwa, ukapata na toxic dalala, toxic friends, ukapelekwa kazi kwa nyumba ya Mwarabu, wale watoto ni maybe ni too toxic, tunakupigia kelele. The next thing umesimama kwa sinki ukiosha vyombo, you faint na unakufa. Ama you faint na unaamka tu kwa juu ukikuwa mgonjwa wakati mwingine kama we ni kemboi, mwajiri wako anaweza kataa kukupeleka hospitali na akufukuze, ama atakupeleka hospitali depending na yeye ni mtu aina gani. Tuseme amekataa kukupeleka hospitali, ukarudi kwa nyumba, umerudi kwa ile nyumba ya yule toxic dalala wenye hawahostingi mtu akiwa mgonjwa, wenye hawahostingi mtu, hawajui kabisa. Toxic dalalas hawajui kabisa kuelewa wakati mtu ako kwa shida. Ufike hapo akutupe nje venye wanatupanga watu nje. Unasikia wewe uko hauko sawa na unatupwa nje usiku. You don't have anywhere to go. Hapo ndo unapatanga mtu alienda hivi hivi, ako huko nje ni kemboi, alilala hakuamka. We have a lot of cases.
Nilikaa nikafanya uchunguzi, my dears, my guys, eh? Nikafanya uchunguzi nikapata that stress, kukuwa mentally unstable, kukuwa depressed inaua makemboi sana. And they never talk about it. Nyinyi mnangojanga tu sisi kama tu Yesu, tu Jesus, tu disciples, tukuje tuwajudge. Amuongeange about hiyo. Mtu akikufa tunasemanga tu ameuliwa, ni pombe, ni this. But guys, nimekuja kujua that kuna watu wanatorokanga akili zao kama zimejaa. The reason I'm saying this ni juu nimeongea na one of them. Kuna wenye alitoroka mtu ako mentally unstable, ako like hayuko sawa, ako depressed, ako na wazazi toxic, ako na toxic relatives, toxic sijui siblings, alafu amekuwa na toxic boss, ameenda akapatana na toxic zingine ni laana, amepatana na toxic dalala. Kuenda kwa kazi hivi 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 hivi, mahali imefika atasema atakunywa sumu Saudi. Yeye mwenyewe atakunywa sumu. Nimejaribu kuongea na yeye, amekuwa sawa, amesema ataenda deportation, atakuwa hivyo. Na kama hatungeongea, angeenda ajiue na ibaki wenzake walimuua. Ni Wakenya waliuana huko nje. So if you know you are not okay, usikemboi. Na to you Kemboi, I know we have good Kembois outside there. Kawe ni Kemboi. Ukiwahi ona tu Mkenya mwenzako amekwambia like ako na shida, hebu jaribu kumsaidia in any way you can. Kama ni kuongea, muongeleshe, like muongeleshe I feel like anapendwa. Unajua kuna wadi watu wamekosa that love. Kuna mtu anatamaningi tu someone to love her. I feel loved, like si mambo na kupendwa kimapenzi ama sijui nini tu, I feel loved. Juu maybe amepitia kwa Mwarabu akachukiwa. Nyumbani pia kuna watu walikuwa wamechukiwa manyumbani na ako na stress, anashindwa atapeleka wapi. Guys, tujaribu kusaidia watu kimawazo. Tunaweza kuwa tunalia sana, na mimi najua life ya huko nje ni ingine kali sana. Tunaweza kuwa tunasema watu wanauana sijui nini, na kumbe kati ya watu tunasema wanauana, kuna mtu aliuliwa na depression, kuna mtu aliuliwa na mashida zake na stress, lakini tutabaki tukisema aliuliwa. Yes, kuna wenye wanauliwa, but leo ndio nimejua that kuna wenye wanakufa na madepression huko nje. Someone will just sleep and then the next morning hayuko. Alikuwa depressed but hakupata mtu wa kuongelesha. Manake nao Kemboi hawananga time ya kuongea na marafiki zao sana. Dalala pia, dalala akijua uko mgonjwa kwanza anakutupa nje. So let's be our sisters and our brothers keeper. Ukiona mtu ako na shida, hebu muongeleshe. It will cost you nothing. Ongelesha huyo mtu, jaribu kutatua shida yako nayo, wacha ashare ndo afeel sawa, si ndio? Thank you so much for watching.